Lakini ndio maana nasema hivi, kuna kulalamika alafu kuna kuleta hoja. Umeelewa? Vitu hivi viwili tofauti. Ah, bana mimi ndo nilikuwa natakiwa nipewe, nimeshachoka. Amuoni hapa watu waliko jaa 60,000. Ah, hizo sio hoja. Kaa chini, have a legal team, wakae chini, they compose a written letter. Present it to the TMA, kamati ya TMA. Kama hizo hoja zinafanyiwa nini kazi.
Mambo mengi yashafanyika sasa hivi na kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakizichambua kama wanazikosoa sana, niseme kama hivyo. Imekuwa ni kama kawaida, kila tuzo zinapokuja zinapigwa sana mawe, mwisho wa siku zinakufa. Hata hizi na sijajua mpaka sasa hivi kwa nini zimesurvive, zipo mpaka leo. Inawezekana kuna kitu ambacho labda ni special zipo ndani yake. Nataka nifahamu hasa unahisi ni kwa nini wasanii wamekuwa wakijitoa na wengi wakijiweka pembeni kwamba bana hivyo hivyo, na siku ya tuzo watu wanapeleka wasaidizi wao ama watu wa karibu na sio wenyewe. Kwa nini inafanyika hii sana, na unadhani kuna kipi kwa wasanii wetu wa Tanzania?
Mimi siongei kama mjumbe wa bodi ya BASATA. Mimi sio msemaji wa bodi yetu. Bodi yetu ina msemaji na BASATA kama taasisi ina msemaji wake. Naomba kabisa hilo lijulikane kwa sababu hizi ni issue za serikali, sio za kuchukulia lightly.
Sawa.
Mimi naongea tu kama mimi. Hizi tuzo zilivyoanza, mimi mwenyewe nilishafanyaga interview nikasema kabisa kuna mapungufu mengi, na kati ya sehemu ambayo mimi niliona kabisa italeta matatizo ni kwamba zamani ulikuwa hauombi kuwa nominated. Walivorudi wakarudi na hiyo gia kwamba ni lazima uje kuomba mwenyewe.
Wenyewe.
Sasa hiyo mimi nikawa na wasiwasi nayo kwa sababu unaweza kukuta wengi wasanii wengi wa A-list wasiende kuomba. Kwa hiyo unakuwa umebaki tu na category ambayo ina watu ambao,
I deserve.
yes, according to performance ya huo mwaka ambao tunauangalia. Kwa hiyo unakuta kwamba waliojileta ni hawa, lakini unashangaa, sasa mbona fulani na fulani hawapo? Kwa sababu tu ndo hiyo ni tatizo kubwa sana lilitokea kwenye ile ya kwanza. Lakini kwenye hii hapo ukiangalia A-list wengi wamesubmit kazi.
Zao.
Kwa hiyo sasa hivi ukisema kama unataka kujitoa kwa mtazamo haraka haraka, unajitoa kivipi wakati wewe ndio ulisubmit? Umeona, zamani ni kweli ilikuwa ni surprise. Bana, hawa ndo best male artist au best female artist. Yaani wewe ulikuwa huendi kuomba. Yaani kuna kamati ilikuwa inakaa kwa ajili ya kuwachagua the top 5. Sasa hivi mnaenda kabisa wenyewe kuomba. Umeelewa? Sasa unalalamika kivipi? Au unalalamika kwa sababu walivyokaa sasa hukuingia kwenye top?
Top 5.
Ndio hicho kitu labda, umeelewa, tunajadili hapa, ndio hicho kitu labda wanalalamika kwamba kwa nini sikuwepo kwenye hiyo list ya 5 finalists, ndio wale ambao wanatangaza, kwa sababu kumbuka wanaanza wengi.
Yeah, sure.
Alafu kuna voting. Voting inafanyika online, wananchi wanafanya, of course kuna panel lazima inakaa. Sasa kuna ambao mimi nimeona kabisa wamemind kwa sababu hawako kwenye ile list ya 5 finalists. Unaelewa? Sasa wewe kama ulishaamua kuingia kwenye ushindani, ukishaingia mule ujue kuna kushinda au kuna kusema kama unataka kujitoa wakati wewe ndio ulipeleka form, unajua lazima upeleke maombi. Uone kidogo kama kuna utata hapo. Kwa hiyo mimi ni categories nyingi sioni kama kuna tatizo sana kama mara ya mwisho. Mara ya mwisho it was bad. It was bad. Lakini mimi nawapongeza sana kwa sababu hiyo ni kamati nyingine, kuna kamati ya TMA. Mimi sipo kwenye kamati ya TMA, Tanzania.
Ambayo inahusika na tuzo moja kwa moja.
Inahusika na tuzo moja. Mimi siko kwenye hiyo kamati. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa sababu kwa hiyo area ambayo mimi nilikuwa very vocal about wameifanyia kazi. Kwa sababu nimeona kabisa A-list wako hivi. Yeah. Lakini kuna A-list of course watamind.
Kwa sababu hawajafika kwenye top 5. Ah, hiyo lazima watalalamika.
Nini hiyo ni asili ya wasanii kulalamika hivyo vitu, ama wakati mwingine pia ukiangalia ni sawa kweli mtu fulani labda kutokuwepo hiyo kitu, na tunafahamu kweli hatuwezi tukaweka hata kama ingekuwa ni 20 bora, still bado kuna watu pia asingepatikana humo ndani. Kwa nini watu wanapenda kulalamika hiyo kitu inakuwepo sana, na wakati mwingine mpaka inashtua industry? Unakumbuka wakati kila category ikitangazwa wahusika fulani, basi minong'ono inakuwa ni mingi sana.
Ah, ni hisia za mtu. Unajua kila mtu, every artist ana believe kwamba yeye is the best. Unaona, eh? Kwa hiyo akiona kabisa kwamba kwenye competition vitu vinaenda tofauti na yeye anavyoamini, of course yeye ni binadamu, ana hisia zake, lazima ata react. It's just human nature. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu kibaya mtu kureact hivyo, kwa sababu yeye alikuwa anaamini kitu fulani, lakini anashangaa kura zimeenda kuleta matokeo tofauti. Kwa hiyo ku complain kama analeta malalamishi kwa hoja ni muhimu. Kwa sasa kama hoja zinajitosheleza, of course hata kamati lazima itakaa kusema kwamba bana hapa hivi na hivi, lakini kama ni ile tu ya kupiga kelele, unajua tena ile, kwa sababu yani kwa miemko amna mtu atakusikiliza. Lakini kama kuna tatizo, hii ni taasisi. Wewe kama msanii timu yako inatakiwa kuandaa barua. This is serious, unaandaa barua kabisa bana, kutokana na hoja hizi hapa, mimi napinga haya matukio. Unajua that's different from unaanza sasa kwenye mitandao hey, kulalamika lalamika na kupiga kelele. That's just unprofessional. Kama kweli you have a valid complaint, present it written na hoja zako. Kama hoja zina tija, of course lazima kamati izifanyie kazi. Lakini ukiona wamekaa kimya mpaka sasa hivi ni kwa sababu tu kuna mtu anapiga piga makelele kwenye media au kwenye social media, lakini wakisikiliza hamna, yani zile hoja iko wapi?
Ukweli mtu anafahamu.
Yeah.
Nilimwona pia nani wakazi alikuwa anajaribu kuambia ukweli. Kuna baadhi ya wasanii huko, of course kumtaja mtu sometimes na person sio nzuri. Niliona alikuwa anawaambia mmoja fulani msanii fulani kabisha, basi naye anaandika na vitu, amekuwa ni mtu fulani vya kuandika sana, kuambia bana wewe bwana, kwa mwaka huu hichi kitu deserve. Ukiangalia labda kuna msanii mmoja alikuwa anamwambia wewe, nyimbo yako ambayo imehit mwaka fulani ni diss track ambayo umemdiss msanii fulani, tena na beef ilikuwa haikuhusu. Unataka tuambie pia ndio iwe nyimbo bora ya hip hop ya mwaka, how is it come? Na ndo kwenye hilo pia unadhani kuna wasanii ni ngumu sana kukubali kwamba mimi sasa hivi nitakuwa nimeshuka?
Ni binadamu kama nilivyosema, wasanii ni binadamu. Nakumbuka mziki ni biashara na ni competition. Umenielewa? Ni competition. Pale anapoona kwamba matukio kwenye TMA yanaenda tofauti na anavyohisi yeye, ndio hiyo unaona wanaanza kuwa vocal. Hamna sheria ambayo inamkataza msanii kulalamika, umenielewa? Lakini ndio maana anasema hivi, kuna kulalamika alafu kuna kuleta hoja. Umeelewa? Vitu hivi viwili tofauti. Ah, bana mimi ndo nilikuwa natakiwa nipewe, nimeshachoka. Amuoni hapa watu wewe uko jaa 60,000. Ah, hizo sio hoja. Kaa chini, have a legal team, wakae chini, they compose a written letter. Present it to the TMA, kamati ya TMA. Kama hizo hoja zinafanyiwa nini kazi. Lakini hii tabia ya wasanii wetu kupiga tu makelele, ukipiga kelele nothing will change. What will change? Nini kita change? Umeleta hoja gani kwenye meza? Kwa ufupi, I think from what hicho kitu ambacho ulikuwa unaniambia ndo huyo brother alikuwa anajaribu kuelewesha. Ukitaka unajua ni kama mahakamani, siku nani hukumu inatoka, unaweza uka-appeal, lakini huappeal kwa kupiga piga makelele eti nje ya mahakama.
Yeah, sure. Yeah, sure. Toe maelezo.
Lazima, umenelewa? Sasa hii ni taasisi, kuna utaratibu. Kwa hiyo kama wewe unataka kupinga, pinga, andika barua. Lakini hii issue ya kusema kwamba unaenda kwenye social media Kuongea sana, that's just unprofessional.
Kuna hiki ambacho wasanii wengi wamekuwa wakijipima nacho. Kuna msanii ambaye anaamini nyimbo yangu mimi ikichezwa sana mtaani, akiambiwa bwana, mimi nyimbo yako nimeisikia Manzese inapigwa huku kwetu Tabora inasikika sana, huku kwetu Kahama, Mbeya, Arusha huku naisikia sana inachezwa, anaamini kwamba nyimbo yangu imehit. Na kuna msanii ambaye yeye anaamini akiona kwenye digital platform nyimbo yangu inafanya vizuri, imeshika chart namba 1 labda Boomplay, Audiomack, YouTube, ana believe kama like nyimbo yangu ndio ina deserve kuwa nyimbo bora. Master J, unaangalia nini hasa kupima hii nyimbo imefanya vizuri kwa kweli?
Kura za wananchi, ndio maana TMA kuna kura za we nunua views zako kwenye digital platform, we manipulate streams, hivyo vyote ukiwa na hela unafanya. Lakini mwisho wa siku kwenye hizi awards watu wanapokuwa wanafanya nini? Wananchi wanapiga kura. Wananchi utafanyaje sasa? Tanzania nzima utatoa rushwa? Wananchi ndo wameshaongea. Hii ndo maana ya tuzo. Tuzo mwisho wa siku wananchi ndo wanakuja kuongea kwa kura zao. We iba views, we nunua views, wewe manipulate streams.
Lakini nyimbo bora inaweza ikaonekana tu pia. Alafu namba zikakata. Kwa mfano kwa mwaka jana, of course kuwataja hao wasanii itakuwa sio nzuri.
Haya, hatuwezi tusije tuka
Lakini kuna nyimbo ambazo ukiziangalia kabisa unaona kama like hizi nyimbo zina deserve kupishana pale katika nyimbo ipi bora ya mwaka. Alafu kuna msanii labda anatokea from nowhere kule, ameshawishi watu wake, originality yake na kutoka kule sasa wakavote vya kutosha, tukawashuhudia amebeba nani. Huoni kama italeta pia hizo maneno maneno kwamba okay, nikipata washikaji zangu wa kuweza kuniconvince wakanipigia kura?
wangapi? Ndo nakuuliza hivi.
Watu wana hiyo nguvu hiyo
We hivi unajua wanapiga kura watu wangapi? Ngoja TMA watatoa zile takwimu. Hata kama unatoa rushwa, unajua washikaji sio 10, sio 100. Wanapiga hundreds of thousands watu yani laki na wanapiga kura. Haya, una influence vipi? Wewe unajua wako wapi? Mwingine yuko Rombo, mwingine yuko Kyela, mwingine Masasi, mwingine sijui wapi. Wako hivi. Ndio maana nakwambia sio rahisi kuinfluence votes. Inawezekana sema utahitaji utumie hela nyingi sana, ambao kama ni mauchaguzi wa marais nini na nini, unaelewa, wanamwagaga hizo hela. Lakini wewe msanii unataka kushinda nani tuzo, ukamwage hela sawa na wale wanaofanya kampeni ya urais au ubunge, au utakuwa yani wewe umwage tuseme milioni 500 ili upate tuzo, kweli ina make sense? Lakini hizo ndo budget. Ndio maana nakwambia sio rahisi kuinfluence wananchi. Wewe kama hata kama wewe una watu wako kwenye social media, sawa, unaweza unaona wasanii wanafanya, jamani nipigeni kura, na unakuta mtu ana followers milioni milioni kwenda mbele. Lakini kwenye system hii ya kuvote, wewe unajua ni nani anavote TMA? Huwezi jua. Ndio maana nakwambia, ndio maana wanafanya hivyo, kwa sababu ukiachia komiti, yani watu kama 50, sasa hao si unawapiga tu, unawapiga. Ndio maana wanaimix kwamba kuna wananchi na kuna nani, kuna komiti yenyewe, na hawa na wananchi wanakuwaga na vote kubwa kuliko hawa.
ina nguvu yake.
That's why wanaifanya hivyo. Watu wakiwa wachache ni rahisi wewe kutumia hela kwa influence, lakini huwezi kusema uta influence Tanzania nchi nzima wapiga kura wa TMA. Ndio maana nasema huku kwingine unaweza ukaiba. Mimi naweza, wewe ni msanii, mimi ni msanii, mimi na hela kuliko wewe, mimi na wimbo, wewe wimbo wako bora kuliko mimi, lakini mimi na hela na push my views.
Yeah, sure.
Wewe wimbo wako una views tuseme 300,000, mimi views milioni 10, lakini mwisho wa siku kwenye mtaa wewe ndo
Noma.
hiyo tunajua kwa sisi, wewe tunajua kabisa hizi digital tunaziangaliaga tu hivi, lakini mtaa ndo unafanya nini, unaongeaga. Ukipita mtaani utajua nyimbo gani ni hit. Alafu ukishangaa ukienda YouTube huo wimbo hauna namba. Nyimbo nyingi sana zinafanya vizuri mtaani. Lakini sasa kwa sababu hao wasanii hawahangaiki na ku manipulate the digital platforms, huku wanaonekana kama wa kawaida.
Kuna kipindi ulikuwa nani platform ya YouTube Tanzania imekuwa ikitajwa kama ushindani fulani hivi kwamba kupima ngoma yangu imefanya vizuri sana, yani hasa kwa Tanzania. Hicho ni kipimo sahihi wanachokifanya wasanii?
Hapana, mimi bwana, unajua Wewe mwenyewe unajua, sisi tunajua, sisi wa ndani. YouTube unaweza ukaimanipulate vibaya sana. Yaani mimi nikiwa tuseme na dola 10,000, we nakufunika vibaya sana kwenye views. Yaani ninakugaragaza wimbo wangu whether umehiti au hujahiti. Mimi nipe dola 10,000, nitaipeleka kwa influencers wale wa social media, watacheza huo wimbo. Yaani ukiamka asubuhi utashangaa challenge, mchana challenge, saa 9 challenge, saa 12 challenge, saa 3 usiku challenge. Na hakikisha wanafanya challenge mwezi mzima. Yaani utaka usitake, huo wimbo wangu utaufanya nini? Utausikiza wewe mwenyewe, utajishangaa unaenda kwenye streaming, ngoja tu niongeza. Nilikuwa naonaga mbaya mwanzoni, lakini sasa hivi mbona mzuri mzuri. Ndio inapokuwa. Ndio nakwambia ukiwa na hela kama msanii, yani utawagaragaza wengine vibaya sana. YouTube ndo usiseme, yani huko ndo usiseme kabisa, marobo tunayanunua, yani zipo wazi sasa hivi, it's open. Ni hela yako tu. Kuna watu wana spend $100 per day just manipulating streams, afu anafanya miezi miwili. Unaona, kuna wasanii wana hela, unaona, ndio maana nasema hizi digital tunaziangalia tu, lakini kitaa mwisho wa siku ndo kinaongea.
Unaamini kwenye lipi hasa hapa kwa upande wako wewe? Nowadays muziki umekuwa kama ni investment kama biashara zingine ilivyo. Yaani mtu ukiweka pesa yako kurudi na kwa ni kitu cha kawaida sana. Kwa mfano hata Diamond kwenye nyimbo yake ya Komasa ukiangalia alivyo invest unaona kabisa kuna pesa hapa imewekwa. The more hata mafanikio yake inayoyapata unaona kabisa ina deserve hii kitu. Unaamini nini hasa msanii ambaye anatumia melody yake, kazi yake, kila mnachowaambia kwenye BSS bana imba sifaje utafika, ama mtu awekeze pesa hawahi kufika
Vyote viwili inasaidia kama una kipaji na una pesa. Afadhali usiwe na kipaji uwe na pesa.
Kwa sasa hivi eh?
Yes. Yani short and clear. Lakini kama una pesa, kama kuna pesa alafu una kipaji, it's better. Lakini bila hiyo pesa, mimi nakwambiaje, hizo challenge msifikiri watu wanaamka dance zetu wana hivi hivi watu jamaa, hivi unafikiri wanaamka tu kwamba hivi hebu tukatafute nguo leo tutengeneze nywele sijui nini, unaona wanavovaga, yani wanapendeza. Sasa unafikiri wanapendeza bure pale? Eti anaamka kabisa, ngoja nikacheze leo, tunacheza wimbo gani? Eti wachague tu kwa bure, eti hamna. Mpaka Ulaya, sio kwa hapa tu Tanzania. Those are influencers, unajua wanaofanya dance challenges wana rate zao, na siku hizi wanazitamka kabisa. Nimeshasikia kuna milioni, milioni 3, milioni 5. Anafanya challenge yako. It's very, unajua nini? Mimi sisemi kwamba ni kitu kibaya. It's part of marketing and promotion. Unaelewa? Wimbo wako sasa hivi ni lazima upush ili mtu kila akiingia kwenye social media anaona wimbo wako challenge, anaona tena challenge, anaiona tena challenge. Brother, if you do it for a month, yani huo wimbo mimi mwenyewe inanitokea, yani wimbo naona kabisa, yani kweli huyu akatoa wimbo huu, lakini bwana baada ya wiki, lakini sio kakora, mbona kama katamu hivi?
Mbona mazuri.
Sio it is just the power of manipulating the subconscious of a human being. Ndio maana nasema kama una hela, una uwezo wa kupush, kufanya marketing. Tusiseme kwamba ni kitu kibaya, ni market. Zamani tulikuwa tunatoa hela radio, ndio mi naomba niongee kabisa, nyimbo sio kwamba zilikuwa zinapigwa bure. Zamani platform kulikuwa hamna simu za mkononi, kulikuwa kuna radio na TV, lakini ili wimbo wako na video yako ipate rotation kubwa, ilibidi uwe na budget ya promotion. Kwa hiyo tusiongelee kwamba ni kitu kibaya. What has happened right now ni kwamba vijana wa sasa hivi wana hawana sio tu radio na TV, na vijana wengi wako kwenye simu. Kijana eti amekaa nyumbani siku hizi eti yuko hivi anaangalia TV kama zamani, amna, kila mtu yuko kwenye mobile phone.
Na niliona pia mwaka jana Burna Boy walimwandama wa Nigeria, alipromote paka kwenye mitandao ambayo kidogo sio ya kimaadili nyimbo zake, watu wakawa wanasema nige mpaka huku una promote
Kwani kuna wateja sasa, kwani si wana hela? Hapana, mi marketing is marketing. Umeelewa? Ndio maana nasema wasanii wengi ambao wanafanya vizuri ni kwa sababu vile vile kuna huo msemo wa Tanzania watakwambia hivi, kizuri kinajiuza.
kizuri kama kizuri kinasubiri sana.
Labda mwanamke.
Wimbo upigwe bure redioni. Redioni nifungulieni mashtaka. Yaani redio, yani hivi ni sio kwamba wale redio wanaomiliki redio mule ndani kuna mifumo.
Yeah, sure.
Kuna mavieni, sitaki kwa kuna mifumo.
Presenters.
Yaani ile mifumo eti haka kawimbo kazuri tukapige bure.
Without benefit.
Watu they are so naive. Yaani hilo neno kwa Kiswahili they are so naive. Kizuri sawa kitajiuza. Ndio maana nikasema kwamba kama wimbo ni mzuri na una backup na hela ya promotion, utaenda mbali zaidi. Kwa hiyo ni kweli huo msemo ni wa kweli.
Una kitu.
Lakini hicho kizuri sasa inabidi ukisaidie na kateke.
Wanasema mkono mtupa ulambwe.
Ukikasaidia kale kazi kitu kizuri na kateke, wimbo utaenda mbali, video itaenda mbali.